And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Join your hands together and show some love for my brother, Maxwell! Kapani, gonga ngoma tu hivyo hivyo, gonga ngoma tu hivyo hivyo mpaka usikie sauti. DJ, hold it.
Undenza ntoni yo? Kutheni ebusuku? Sithandwa sami.
Oh, Jesus Christ. Oh, robo korianda masako profesaka. Sheketaya robo korianda shandama.
Ningekuwa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika, malaika, nakupenda malaika,
Oh, uwepo wa Bwana.
malaika,
Oh,
nakupenda malaika.
asante. Hayo ni maneno ambayo ananiambia mimi tu. Malaika, unaposikia malaika, ninapokuita malaika, si ndio? Malaika, unajihisi kweli wewe ni malaika, si ndio? Wewe ni malaika, Na una sifa zote za kuwa malaika. Juzi ni tarehe 14, wengi tumeitwa majina tofauti. Pengine umeitwa malaika, ila hatuna uhakika na umalaika ulionao. Kwa sababu moja. Kwanza, malaika hadangi. Malaika hadangi. Ni wapi umeona malaika anapaka makeup? Wapi? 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 Wewe unamjua malaika wewe? Malaika anavaa Brazilian hair since when? Malaika, malaika. Na wewe unaitikia tu malaika. Wewe. Malaika tunayemjua ni malaika Gabrieli. Sasa rudi kwenye Biblia, tafuta Mwanzo mpaka Ufunuo kama malaika Gabrieli alishawahi kupaka hata wanja. Ndio ujipe sifa za malaika. Love edition ni msimu wa Valentine. Mambo vipi? Au sio? Juzi ilikuwa ni tarehe 14. Ni juma ngapi ilikuwa? Cheupe dawa. Jumatano. Asante. Apewe kitu chochote. Nimesema kitu chochote kwa sababu muonekano wake ni mweusi. Kwa hiyo ni Carolite. Naomba tuwe serious kidogo kwa sababu naongea mambo ya msingi sana. Naongea mambo ya msingi sana ambayo yatatusaidia kimaendeleo. Si ndio? Niko hapa kuongea vitu muhimu kwenye jamii. Juzi tarehe 14 napita maeneo ya Posta. Stand pale nilikuwa naelekea Kigamboni. Kuna mtu nilikuwa nampelekea ticket za Cheka Tu. Sasa nimekaa Posta upande wa pili, nikaona kama vitu vyekundu vyekundu hivi vimekaa ng'ambo ya barabara. Nikasema hivi ni nini? Unaona? Sasa kuja kusogea karibu nikagundua kumbe ni wanawake wafupi wakivaa magauni mekundu wanakuwa mitungi ya Oryx. Nikasema yeah, obvious. Kuna mwanamke yote aliyevaa nguo nyekundu fupi? Ni mtungi wa Oryx, sisi tunaujua. Mtungi wa Oryx. Nilikuwa sina kiberiti, ningewasha nibandike chai. Nikamuita mmoja, nikamwambia dada samahani, mambo? Akaniambia salama. Nikamwambia happy Valentine. Akaniambia you too. Nikamwambia okay, so what is up? Akaniambia okay, tuko si unajua we are dating yo, we are going see you. Nikamwambia okay. Kama basi kama kawaida yetu nikavaa uhusika wa machinga. Nikamwambia sisi ni wa comedian, tunafanya show hivi na hivi na hivi. Platform yetu inaitwa Cheka Tu. Akaniambia wow, I like comedy. Nikamwambia tulia. Sasa nimeendelea kumuelezea tunachofanya.
Nimetumia nguvu zote. Nikamwambia sisi tuna platform, sisi ni wachekeshaji wima. Hapa si nimesimama wima jamani? Eh? Kwani nimekaa? Wachekeshaji wima. Sisi tunachekesha tumesimama wima. Kama hao sijui kina mnawajua kina Eric Omondi kina nani, nikamtajia, nimetumia nguvu. Akaniuliza, kwa hiyo hiyo komedi yenu nyie mnaongelea nini nyinyi hasa, yaani mnashughulika na nini? Huyu ananichanganya. Nikamwambia okay, nikaona nimmalize kabisa. Nikamwambia sisi tunashughulika na mambo ya clearing and forwarding. Tunashughulika na mambo ya clearing and forwarding. Tunatoa kozi za unesi. Ukija pale utamkuta na nesi wetu, nesi mkuu. Nikamwambia ni Koi mzungu. Kwa hiyo ni nesi mkuu, sisi wote ni manesi wasaidizi. Tuko na mkunga Mr. Romantic, ni mkunga wa akina mama. Basi nikaona niondoke kwa sababu ananichanganya. Hiyo ni tit for tat. Lakini nilipotaja nesi nikakumbuka mama mkwe wangu mimi ni nesi. Hiyo hamjui na niombea na wapa. Ni nesi. Nikakumbuka mtoto wake jinsi alivyonitesa kipindi tunasoma. Kwa sababu mimi nimeanza mapenzi mapema sana. You can't imagine unavyoniona. Mapema sana nimeanza mapenzi. Kwa sababu nimeanza kumpenda Bwana nikiwa mdogo sana. Nimeanza kumpenda Bwana nikiwa mdogo sana. Sasa nakumbuka form 2 nilikuwa na mtoto mmoja ambaye ni mzuri. Unafahamu shule kuna wale watoto ambao ni wazuri, very cute, wana umbo zuri, alafu wana akili yao. Yaani huyo mtoto hata ukimtania, ukimwangalia mwalimu akwambia wewe usimwangalie mwenzako. Yaani jinsi tu alivyo, mwalimu mwenyewe hataki asumbuliwe. Sasa nikawa nime fall in love kwa Anita. Nikawa napata shida nimwambieje. Na mimi shule ndio hivyo tena, mnajua mchuzi mchuzi. Sasa Anita nikapanga namwambiaje. Anita alikuwa anapenda sana hesabu. Sema hesabu za pi zilikuwa zinamsumbua sana. Pi. Pi. Nikamuita, ilikuwa ni prep time. Nakumbuka kabla sijamuita nikachukua hesabu moja la pi, nikashinda nalo usiku kucha. Nikaikariri njia mpaka jibu. Alafu nikamfuata nikamwambia, Anita, do you know pi? Nikamwambia, wow, I like pi. Nikamwambia njoo. Sasa najua hajui. Nikaanza kumpigisha pale, nikampigisha, kabla sijamaliza nikamwambia jibu 5. Akaniambia umejuaje? Malizia. Tukamalizia kweli kaje ikawa 5. Sasa mahali aliponimaliza, akaniambia kwenye hili swali tunaweza tubadilishe kidogo namba, tuweke 5x. Nikamwambia no, wewe sio NECTA. Tabia ya kujifanya wewe ni ndani chako hapana. Haya mambo mwachie Bwana. Sasa nikawa nimekwama Anita amenikwaza. Nikasema sasa mimi nampataje? Nikafikiri pia, nikasema mimi ni mwanaume. Nikasema sasa kesho na mchana live namwambia. Nikamuita chini ya mzambarau pale. Mzambarau shule tulikuwa tuna mzambarau, unaona. Nikamuita nini? Sasa kabla hajaja nikawa mimi mwenyewe najifariji. Nikamwambia Max, relax, relax. You can. Yeah. You are a man. Najiambia mimi, ni mimi mwenyewe. You are a man. This is very possible. Uzuri nini bwana? Unaona? Sasa amekuja Anita pale. Kabla hajafika nilianza kutetemeka misili ya mfamaji. Ninatetemeka. Nasema nilimuitia nini? Nahangaika mimi nimekuja shule kusoma tu. Mateso yote ya nini? Eh? Akaja pale nikamwambia Anita, unajua kwanza nikamsalimia shikamoo Anita. Unaona? Akaniambia since when tukasalimiana. Anita anatetemeka. Nikamwambia hivi Anita, ushawahi kufikiria kufanya huduma ya kwanza? Natetemeka. Nikamwambia lakini ujue gonjwa la malaria lina nani sana. Sasa nikabidi nimwambie, nikamwambia Anita, you know what? Sasa kabla ya kusema nakupenda, jasho linanitoka. Ghafla sijui kilichotokea, lakini baada ya siku nilijikuta niko dispensary ya shule, naambiwa nilizimia. Nikawaza, Anita ananitesa. Anita anautesa moyo wangu. Nikasema hivi, enzi za mababu si tulikuwa tunaandika barua alafu na uandiko mzuri. Nikaenda nikadraft barua vizuri nini na nini, barua zamani unatuma na picha. Picha yangu moja nilipiga juu nyuma ya maua. Nika stamp, Nikajielezea. Imagine unamtongoza mtu kwenye barua, unaandika historia ya familia yenu. Unaandika mateso ambayo mama yako alipata, jinsi baba yako alivyokuwa anamtesa kumkubalia. Unaandika shida zote kumconvince. Nikajielezea. Sasa kesho asubuhi nikapanga nimpe mapumziko ya saa 4. Sasa nikawa nimechukua ile barua nikaweka katikati ya daftari la hesabu. Sasa mapumziko nikakutana na Anita nikamwambia, "Yo, I have your gift." Na confidence kwa sababu najua pale nitampa nitaondoka. Sasa ile nimechukua begi nafungua nitoe barua nimpe, nikasahau kumbe nilikusanya daftari la hesabu. Unaweza ukapata picha hali ilikuwa inanipata. Unaona? Sasa na kipindi baada ya mapumziko ni kipindi cha hesabu. Unaona? Sasa mwalimu, kengele ya mapumziko ikaisha, tukaingia madarasani. Tumefika darasani, mwalimu akaja na madaftari yale. Si unajua ameshasaisha. Kachukua kayaweka ti. Afu daftari langu kalichukua kaweka mbele. Anazunguka tu darasani. Sijui anafanya nini ila anazunguka. Akasema, "Anita, simama juu." Anita akasimama. Nikasema, "Bwana, Bwana, shuka unihudumie. Shuka unihudumie. Ada yenyewe napata kwa shida." Nikasema hivi mapenzi mimi nimefuata shule mapenzi jamani, mapenzi. Akachukua ile barua akasema, "Wewe mdudu Max, njoo, toka mbele, toka mbele usomee darasa zima upuuzi unaoufanya hapa shuleni. Upuuzi." Nikasema sawa, nikajitia moyo nguvu. So mimi si mwanaume bwana. Lakini wakati naenda mbele nikakumbuka lile tukio la kuzimia. Nikamuuliza Bwana, hivi uweze kulifanya sasa hivi? Lakini Roho Mtakatifu siku hiyo hakuwa mwaminifu. Alinitelekeza. Alinitelekeza. Sasa nikatoka pale mbele, nikaanza kusoma ile barua. Nikasema mwalimu anijui. Nikaanza kusoma yahusu ufaulu wa somo la hesabu. Mimi Mwalimu Kipesile leo hii nimeamua kuwapongeza mbele ya darasa na halaiki hii Max na Anita kwa performance nzuri ya hesabu walioifanya kwa mwaka 2017 kuelekea 2018. Hivyo basi, mimi kama mwalimu wa hesabu ningependekeza Max na Anita wawe wapenzi na waje wafunge ndoa mpaka kifo kitakapowatenganisha. Alafu kulikuwa kuna watoto wanamfuatilia fuatilia Anita, kina Bakari na Ali. Nikaongezea pale nikasema, na tusingependa sisi kama kamiti ya walimu kumuona tena Bakari na Ali akiendelea kumfuatilia Anita kwa sababu she is already taken. Niliongezea pale. Alafu nilipomaliza pale nikamwangalia Ali na Bakari, alafu nikaendelea. Nikamalizia barua sasa. Wako mwaminifu katika ujenzi wa taifa, katika mapenzi ya shule na sekondari, mimi Mwalimu Kipesile nikamaliza. Sasa kilichotokea pale msitaki kijua. Msitaki kijua, sio fimbo ila zilikuwa ni mboko. Mboko, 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 mboko hizo. Asanteni.
Makofi kwake Max. Ulienda shule kusoma au?
Coming up after the break.
Majina yanakuwa hubby, wifey. Shida inapokuja ni pale umepata mtoto. These names huwa zinapotea automatically. Mtu alikuwa anaitwa Hani, now anaitwa Mama Kilungule.
Cheka tu, cheka tu. Cheka tu, cheka tu.
So ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for this brother of mine. He's a lovely guy. Anachokifanya anakijua na anakiweza. So show your love for Peter Christian. Makofi kwake tafadhali, Peter Christian. Yeah. All right.
They told me everybody's 15 minutes in a different time zone.
Wewe, wewe, wewe. Basi, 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 basi.
And since I have it at the moment.
Nani alishangilia hapa? Nimesikia mdada, yeah. Koma. Mtoto kaokoka huyu.
Hello guys. You good? Yeah, it's love edition, right? I'm not a comedian. Nataka tuongelee love kidogo, si ndio? It's love edition.
Na ni make one thing clear. Topic ni love, sio reproduction. Kuna shida kwenye vichwa vya wabongo. Yaani ukimwambia love ndo anachosikia, lakini alicho transform anakijua. Ndio watu mlichobakiwa nacho sasa hivi, mshakijua. So the topic is love. Na nataka tucheki one topic ambayo huwa haizungumzii most of the times, lakini ina affect most of relationships, most of love relationships. Now ni what name do you call your lover? Jina gani unamuita mpenzi wako? Let's look this in a very general perspective. Name determines the relationship you have with someone. Name determines how you interact with someone. Mimi nikimuita huyu my brother, even if sio my real brother, tuta interact as brothers. Nikimuita huyu my sister, akaniita his brother, the way to interact ni as kaka na dada. Na hiyo iko wazi even kwa wanaume siku hizi kuna shida. Kuna majina tunaitana kama mtu anamtukana mwenzake. I will use, nitatumia neno simple kabisa. Ah, we fala. Anamuita hapo. Trust me, the relationship itakuwa kati ya mimi na yule itakuwa kifalafala. Serious. The same way unakuta mtu anapokea simu. Ah, niambie wewe mbwa. Ah, mbwa nipo. Siku ukikuta watu wanabweka, usishangae. Ni jina. So the name ina create. Ndio maana for boys, for men, if you have the girl, afu yule girl hakutaki, anaweza akatumia weapon moja tu kukuchomoa. A name. So umejipanga ile mambo mrembo, the response, habari yako kaka. Why? You are creating a love relationship, yeye ana create a brother relationship. Okay, sasa tuje kwa two people who are already in love relationship. Unajua relationship sio kitu constant, eh? Relationship ina depend how you relate to each other every day. Kwa na hii kitu inachangiwa na vitu vidogo tu, just like names. Unamhitaji mpenzi wako? Is it honey, sweet, darling, Laziz, kichuna, nyonga mkaliaini? Which name do you call? Eh? Iko hivi. Iko hivi. Name ina determine how nyinyi wawili mtarelate. Na kwenye so hizi ndio maana hizi majina sweet, honey sio rule kwamba ukiwa in relationship muitane hizo names. No. Ni watu wawili wapenzi walikaa wawili wakasema, okay, mpenzi wangu wewe ni sweet as honey. So I'll be calling you honey. Even the relationship between them inakuwa as sweet as honey. Unajua mpenzi wangu you're so adorable, just like a baby. So I'll be calling you baby. Even the relationship between them inakuwa is adorable just like babies. What name do you call your lover? What name do you call your lover? Sasa hii kwenye names kuna two things. What you call and how you call. Choose a name ambayo itakuwa unique, unajua? Hata ukimuita anajua, yani kukiwa na crowd ya hivi, alafu mtu akatamka jina, unajua kabisa this is my love calling. Even text, hujasikia sauti, lakini the ile name aliyo produce, unajua kabisa huyu ni someone because of the name. You know, it's not romantic. Alafu names zinaongeza romance kwenye love, si ndio? You know, it's not romantic. Mimi naitwa Peter. You guys mnanijua is Peter. Marafiki zangu wananiita Peter. Na mpenzi wangu unaniita Peter. It's not romantic, guys. Too honest, right? Find me a name, find me a unique name ambayo itakudifferentiate wewe na watu wengine. So if you call me, najua this is someone calling me. So kuna watu wamekaza vichwa, okay, hutaki kuitwa Peter, ah, wewe ni Koi. Tutakuwa tunaita kuita Koi. No. Find a unique name. Now on the second, if you love, okay, you love my name, si ndio? How do you call it? Kuna watu wame fall in love just because how good they were called. Serious. Unajua kuna mtu yule ana pronounce jina lako vizuri mpaka unatamani awe anakuita every day. So unakuta mtu ka fall in love. Sasa kuna shida moja kwenye African communities, Swahili. So Africa, Swahili. Watu mkiwa as couples, majina ndo haya, sweet, baby, darling. Unajua? Mkishaoana ina change kidogo. Majina yanakuwa hubby, wifey. Shida inapokuja ni pale mmepata mtoto. These names huwa zinapotea automatically. Mtu alikuwa anaitwa honey, Now anaitwa Mama Kilungule. Umeona hiyo transformation from honey to Mama Kilungule, from darling to Baba Tungi. Sasa baadaye mtu anaanza kulalamika, hey, mume wangu kachepuka. Lazima achepuke. Wewe nyumbani unaniita mimi mama baba Tungi, right? Away mchepuko ananiita honey. That name ina build relationship, a honey relationship between mimi na yeye. Wewe huku relationship unao build hata ieleweki, si unajua? That's the reason. Kwa guys, this Valentine season, find a good name for your lover. Name ambayo ita build relationship yenu. Name ambayo itakuwa nzuri, ita bring romance. Sasa sio ndio unaenda kutafuta maneno ya ajabu like my potato, my banana. Unajua ile the only song mtu anakudedicate ni banana follow me. No, find a unique name ambayo itakuwa sweet. If it's not sweet, then iwe na good meaning and ita stir up your relationship. I'm Peter Christian. Thank you so much.
Cheka tu, cheka tu.